My good people. I'm Dr. Eunice Kobia Mwalimu. Welcome to my Inuka channel. Kindly subscribe ndio tuinuane. Hello, my good people. How are you? Hopefully you are well. This is Dr. Eunice Mwalimu again on the show, bringing you more inspiring and encouraging stories. And kindly, if you have not subscribed to this channel, I still urge you to subscribe so that you get more on what we are bringing on this show. We are growing in numbers, and I'm happy for those that are supportive of this show. Today we have a guest, and you can see her, a very beautiful young lady, but she has passed through a lot in life. She has undergone an overwhelming experience, and still she has a smile on her face. Na ndio nimemleta. And why, my people? Because the majority of us, when they pass through something small, a small challenge, they give up in life. They become crybabies. They forget that there are still many of us created by the same God that they pray to that are passing through a lot. And still they are moving on. So without much ado, let me let the guest introduce herself so that I take you or we go through what she has gone through. But in brief, you allow me, I'm a teacher, to at least give you, to break down the story that she will bring on board. This lady is a cancer survivor. Watu wengine wakisikia jina cancer, CA, hata wanakufa. I think, I don't know. Sijui wanafikirianga ni watu waje or what kind of people suffer from the disease. Eh? They are normal people like you and I. Maybe you have not been diagnosed, and we are not praying that you'll be diagnosed, but we want to say that these are normal things that inakuja na inakaa kwa watu. She is a lady who has lost her only child, and she is a menopausal maybe, isn't it? Eh? Ni ukweli, si ati anaweza pata mtoto, and she still can afford a smile. And to add salt to injury, she got also into an accident. You can see a walking stick that is supporting her. So that's where I've seen this is a very special guest. And we have a story that I think will encourage majority of us. So, madam, with all due respect, kindly share with my viewers, wewe ni nani? Waambie unaitwa nani?
Thank you, madam.
Yes.
Thank you so much to have me.
Yes.
I'm grateful.
Okay.
My name's Priscilla Kambura Kithinji. Wengine wananijua sana sana, yeah, na jina Mama Kim.
Inainua sauti, Mama Kim.
Wengi sana wananijua kwa majina, naitwa Mama Kim ama Priscilla Kambura Kithinji.
Na Mama Kim, hata mimi ni Mama Kim, eh?
Nashukuru.
Ah, connection. Hata waangalie blue blue.
Thank you.
I told you I deal with people that have a connection. Very good.
Yes.
Yes.
Namshukuru Mungu kwa umbali huu. Haijakuwa rahisi sana kwa maisha yangu.
Lakini ninaweza sema mkono wa Bwana umenibeba. Kama vile my boss amesema, Mwalimu daktari.
Mwalimu daktari. Ama daktari mwalimu.
Yeah.
Yes.
Kama vile sasa amewaambia, nimepitia challenge. I'm a cancer survivor na nilipatikana from the year 2019. Hiyo ndio wakati nilijulikana niko na ugonjwa, na here I am. I testify that Mungu ni mwema. Unaweza kunywa dawa, unaweza kula chakula, unaweza, even you can appreciate yourself, na kuna room ya kuishi miaka mingi.
Asanti sana, sitakukatisha, lakini wacha tuendelee, tutafika hapo. And I'm very proud that you are proud of who you are. Imagine anatuambia yeye ni Mama Kim, yet Kim is not alive. For me, this is a great lesson because I'm dealing with so many people either close to me, na wengine they are not close to me that have lost their children and yet they cannot even live with it. Hata they can't be called by the name of that child. So hata before tuendelee kwa hii, hii ni kitu umeencourage watu wengi sana, hata kama hatujafika kuongelelea hiyo. Umezaliwa wapi, Mama Kim?
Mama Kim amezaliwa Meru County, mahali kunaitwa Muthara Ward. Huko ndio nimezaliwa.
Watu wa Muthara, antu betu mugeni, antu betu batiganie tubukethia. Asanti sana, tuko na mmoja wenu hapa, hata kama amepitia changamoto, anatutia moyo wa kuendelea na maisha. Mama Kim or Mrs. Kithinji.
Yes.
Yeah, good. My memory serves me right. Umesoma mpaka wapi kama ungetaka wasomaji wajue? Na sasa unashughulika na kazi gani? Unajua hata kazi yako tunatangaza kwa hii mtandao.
Mimi nimesoma kidogo, sijasoma sana, but ninaweza sema Mungu amenisaidia. Nimeenda college, I'm a beautician. Nimeenda college na nikamaliza.
Yeah, good.
So na mimi either ukitaka mambo yote ya beauty ni contact, nitakufanyia.
Yes. Unafanyia kazi wapi ndio watu wangu wakuinue?
Ninafanyia kazi hapo Muriri Market.
Okay.
Hapo ndio niko.
Watu wa Muriri na hata wa Meru County, kama unapitia hapo, tafadhali inua Mama Kim ama Kambura. Ni gani unapendanga kuitwa sana?
Ile wanajua sasa ni Priscilla.
ile Wanajua Priscilla.
Mama Kim.
Kindly Mama Kim, Priscilla, watu wa Muriri, inua huyu mama, unaona amepitia maneno mengi, at least kama hata hakuna lingine, tunaweza mpangusa machozi kwa kusupport hustle yake ama ile kazi ya mkono anafanya. You have already told us you are married to a Mr. Kithinji.
Yes.
Uko na watoto wangapi?
Mimi ninashukuru Mungu.
Yes.
Nilikuwa na huyo mtoto mmoja Kim.
Yes.
Kwa majina alikuwa anaitwa Kimathi Wilfred Kithinji. Na saa hii ninaweza sema hayuko tena, it's late.
Okay, aki pole sana.
Thank you.
We are also empathetic in this show. Mungu aendelee kumweka pahali pema huko kwake, na huyo mtoto hata akuwe ni kama shujaa ama mtu wa kukuombea.
Asante.
Na hata wewe umuombee, na nafikiria hakuna kitu tunasemanga kinafanyika kama Mungu hana mpango. Lakini still again, congratulations, because mimi sio watu wengi naona wakiwa na hiyo ni raha ama, I think that grace that umepitia hayo na still you can afford a smile and you are very proud still to be associated with your late son. Now Priscilla, umeniambia ulikuwa na huyo mtoto mmoja na naona aliaga akiwa na umri gani maybe?
Kim alipatwa na road accident pale Karama.
Na akakufa.
Ni miaka tu nilikuwa nataka uniambie kwa sababu nitakuuliza maneno ya hiyo.
O miaka Alikuwa na miaka 24 years.
Oh, Unaona, yes, alikuwa na mtoto mmoja, huyu alikuwa 24 years.
Yes.
Niaje mzee hakuleta maneno because mimi ni Mmeru na Mwafrika na najuanga mzee pressure ile anawekangwa na familia, hakuwa nakuletea pressure?
Okay, mimi kama kuna mtu naweza sema is the best in my life is my husband. Hajawahi nisumbua.
Aki Kithinji anaitwa Mr. Kithinji, hiyo ingine ni gani?
John. John Kithinji.
Joel. Joel or John?
John, John.
John Kithinji, wherever you are in Muthara in Meru County, eko kwako, I salute you kama Dr. Eunice Mwalimu because sio kawaida. Ningekuwa na maua hapa ningekupatia, lakini pokea virtually because hii show ni virtual. Pokea because sasa wewe umepita kabisa, umepita. Most men do not measure up when it comes to that, and not even only here in Kenya, I think in Africa and worldwide. Watu wakiona uko na mtoto mmoja ni kama unakuwa stigmatized, ni kama wewe unapushiwa upate mtoto. Kama hakukufanyia hivyo, akiwekwa kwake, na kwa hivyo sitakuuliza.
He is the best.
Amesema he is the best.
He is the best friend.
You must be pampered. No wonder uko na smile na hiyo skin inakaa hivyo despite hayo yote umepitia.
Kabisa.
So nilikuwa nakuuliza labda, lakini sasa naona he is the best. Nilikuwa nafikiria labda atakuletea bibi Kamweru akuletee.
Haezi na ana haja purpose.
Aki huyo mwanaume Ngai, I wish to meet him. Uniletee yeye tufanye interview.
Nitakuletea.
That's a man and a half.
Yes.
I salute you and I think even all the subscribers in this channel salute that man. Na muende kwa comment because hiyo ni kitu naona iko na maana sana. So Mama Priscilla, hata kama you mentioned at the beginning of the show that you are cancer survivor, ningetaka sasa uambie our viewers vile ulipatikana na hii ugonjwa, ni mwaka gani na ile safari ulienda kwa hiyo journey ya cancer mpaka sasa you are a cancer survivor. Unaweza sasa tuambia.
Okay. Na thank you so much, my viewers. Ninaweza sema nilijua ya kwamba niko na shida mwaka wa late 2018, na ningetaka kuencourage watu ya kwamba cancer si eti ni ile kitu unaweza sikia kama kuna uchungu ama nini, si eti kuna mahali utaonekana mtu angalie hivi kwa uso wako afikirie eti uko na kansa. Hakuna kitu kama hiyo. Na ile ilifanya mimi nijue, nilikuwa ninapenda kujitest sana kwa sababu nilikuwa naenda seminars.
Oh, very good. Sikieni, alikuwa anaenda seminars.
Yes.
He is a public education.
Yes, na hata kanisani kwetu Deliverance Church Mureri tulikuwa tunaletewa daktari wanatuelimisha.
Sana. Oh, heko hiyo kanisa ya Deliverance na hata serikali labda ya kaunti walikuwa wanaleta public education, eh?
Church.
Mnaangaliwa.
Yes, so walikuwa wanatuambia ati every morning unaweza lala mwenyewe na mgongo, unajitest your breast in case ukisikia kama kuna kitu abnormal, unaweza enda kwa hospitali ambayo iko karibu na wewe, umuone daktari akuelezee.
Okay.
Yes.
So wakati nao ulipata hiyo mafundisho, ndio wakati ulirejea nyumbani hiyo 2018 ukakuwa unajifanyia hiyo wherever, ndio ulifeel?
Yes. Yes. Sasa nikijifanyia nikasikia one of my vein ni kama iko, yani haiko clear. So nikakuja kufikiria labda ni Si hata si uvimbe ile, ni vile tu unaweza shika hivi usikie veins zote ziko sawa, lakini kwa vein moja unasikia iko different.
Iko na uvimbe.
Haikuwa already, haikuwa na uvimbe, ni kitu ambaye ilikuwa minute sana.
So haukuwa na any swelling asani hiyo?
No.
Hiyo vein ulikuwa unasikia imeprotrude kiasi?
No.
Okay.
Yes. So nilipo sasa peleka mkono hivi nikafikiria labda ni periods zina jiprepare kukuja. So nikangojea kipindi hiyo ikapita, nikakaa like 2 weeks, nikarudi tena kujitest. Nikasikia the same same thing iko mahali pale pale tu.
So asubuhi moja nikichomoka nienda kwa biashara yangu, nikaambia bwanangu, nikamwambia mimi nimejishikashika hapa almost 2 weeks na ninasikia ni kama kuna vein yangu moja haiko clear. Bwanangu akastuka siku hiyo akaniambia hata sitaenda job, akaniambia enda Meru uende uonwe na daktari.
Priscilla, umesema bwana alistuka. Wewe hukustuka wakati ulisikia ni kama iko kitu kama hiyo umehisi when you felt it? Wewe ulistuka?
Okay, mimi sikustuka, ni kwa sababu singefikiria kuna kitu kama hiyo kwa mwili wangu.
Oh, you are not expecting ama Okay.
No. Yes. Yes.
Lakini mzee ndiye alistuka.
Mzee juu professionally yeye anakuanga pharmacist. So alistuka. Yeye alistuka akaniambia enda kwanza uangaliwe. Akaniambia niende kwa gynecologist. So niende niangaliwe, nione kama hakuna shida.
Okay.
Yes.
So, ukachukua safari ukaenda.
Nikachukua safari nikaenda hospitali. Vile nilienda wakaniangalia, wakanipiga x-ray, hawakuniambia kama kuna kitu mbaya.
The same day ndio ulipelekwa x-ray?
Hiyo the same day, si hiyo yenye nilipelekwa x-ray.
Oh, ulienda
Nilienda juu nilienda nikiwa nimechelewa kidogo. So the following day wakaniambia nikuje nifanyiwe x-ray kwa matiti, waone kama hiyo uvimbe haina shida.
Ni x-ray walifanya ama ni mammogram?
Mammogram.
Mammogram.
Yes.
Okay, mammogram.
Walifanya mammogram. So vile nilifanyiwa hiyo mammogram, wakaniambia kunaonekana kuna kauvimbe kako mbali sana kadogo kwa matiti yangu on my left side.
Okay.
Yes. So kalipopatikana hiyo sasa ndio ilinistua kidogo.
Okay, sorry.
So vile ilinistua, daktari akaenda akaniambia haina shida, tunafanya operation ile tu ya juujuu, ako kakitu atoe, akitoa akaende kapimwe.
Okay.
So nikaenda nikajiandaa, nilikuwa na NHIF card na ni ile ya kujilipia.
Okay.
So vile nilienda nikaandikiwa proposal, nikapewa siku ya kukuja kuchinjwa mahala hapo. Vile nilikuja nikafanyiwa operation, daktari akaniambia hiyo specimen ambaye ametoa itapelekwa Nairobi, ipelekwa Nairobi, alafu after 2 weeks nikujie results.
Nairobi. Hiyo ni kutolewa biopsy.
Yes.
Ndio iende histopathology.
Yes.
Yes. Ehe.
So vile ilikuja, nikaenda kwa hiyo daktari wangu, akaniambia ni result haikuwa mzuri sana na si mbaya. So juu ilikuwa private, yeye akani propose niende Meru General. Yes.
Okay. Safari sasa ikaanza hivyo.
Ikaanza hivyo sasa.
Ulienda General na ulipata usaidizi wowote?
Yes, nilipata.
Very good. Our level 5, now it's a level 6. Ehe.
So nilipoenda sasa nikadungwa, akatoa biopsy.
Tena.
Tena. Nikakaa tena 2 weeks, nikuje nikujie results.
Oh, hata wao sasa they wanted to do further investigations, eh?
Yes, Yes.
Hata wao wakachukua biopsy hiyo.
Wakachukua, yes.
Oho.
So nilipokuja hiyo siku nilikujia results, nikaenda tukakaa hapo kwa form, nikaingia na nikapewa reports. Na vile nilipewa hiyo report, it is by the mercies of God, kwa sababu huyo daktari hakutumia courtesy kuniambia, aliniambia hiyo kipimo yako haikutoka vizuri, wewe you are cancerous.
Munasikia vile anasema, and I think, Priscilla, wacha tuseme ukweli, kwa sababu naona kama hii segment yetu ni ya ukweli wa mambo, hata si maneno ya Afya Yako Jukumu Lako. Madaktari wengi, sijui kama ni vile wanaifanya kama kazi yao, hawajuangi hii maneno ya terminal disease ama kitu inaitwa cancer, ama yeah, especially cancer. They are not even empathetic when they are giving you these results.
Very true.
Badala hata mtu akuulize uko na nani, ama aite hata counselor akupatie any support, ni kama mtu anakuambia uko na malaria.
Na I think hii ndio inafanya watu wakufe. Si ugonjwa inaua mtu.
Si ugonjwa, ni ile sasa umeambiwa ile kitu umeambiwa already, unajua umepigwa na mshtuko wa moyo kwa sababu huku umeexpect.
Kweli, Priscilla? Pole sana, ndivyo ulifanyiwa? Na nikwambie sio wewe peke yako.
Nilifanyiwa hivyo.
I've gone through this journey even with my own mother, my late mother. Unaenda, I've also passed a lot. Eh? That's a story for another day. I took my mother when I'm biopsy and been also taken to for histopathology in Nairobi a while back, some years back. Eh? There are many years back. Eh? But you see the way the daktari, at least nimesoma na nimesoma science, I can understand. I can go the report and understand. Eh? I expected him to ask me whether I was accompanied by either a relative like my husband or my elder brother. And I'm the second last in the family, but I was the caregiver for my mother that time. Eh? But you know, the way he just handled me, ni kama vile ina supermarket vile unapitishwa ukisaviwa, ukimalizana ulipe uende.
Unahesabiwa vitu.
Anakuambia na unajua, nakwambia this is your mother, you are the caregiver. Unaambiwa hii ni cancer, ujui kama utoke kwa hiyo kiti, ujui kama utaendesha hiyo gari ulikuwa nayo na mama yako, ama utaenda wapi next. You don't know whether to call them, and maybe those days sifikiri kama tulikuwa hata na simu. So sorry sana.
Thank you.
And it is happening to many, na ndio nimesema hii mtandao ni ya kuhamasisha watu. Ndio hata daktari enyewe, hata kama ni kazi yako, tafadhali sure you are dealing with a human being. You are dealing with a human being. Ako na hiyo maisha yake kama hiyo yako. So when you just unamdropia hiyo information, it's like you are there wewe utibu, lakini the first thing that you have done, it's like you have killed that patient.
It is true.
Hiyo ikome tafadhali. Na watu wetu, yeah, I don't know, but that is the core. Tafadhali handle people like humans. Ujue ako na hiyo burden ya kubebana na hiyo ugonjwa, so mpatie nguvu ndiye ajue kujipanga, because there is life even after cancer diagnosis. That's why you are a survivor, isn't it? And we have many others. Na sio lazima ukufe because you have cancer. Many people die even without cancer.
It is true.
Anyway, tuendelee. Yes, mami.
Sasa vile niligongwa hiyo kitu, hiyo kitu iliniumiza sana kwa sababu nililia sana, nililia sana, nikalia sana, karibu nianguke nikufe.
Ulikuwa na your husband?
Nilikuwa na my husband, lakini sasa nilitoka kwa room nikamkuta nje ya juu hatukuwa na yeye ndani.
Oh, at least.
Sasa yeye ndiye alinishikilia.
Are you surely saying seriously, daktari hata hakukuuliza uko na nani?
Hata hakuniulizia.
Aha, at least kuko na zingine sitachi hapa, I salute them. They normally ask you, are you accompanied? Ndio unawaambia ehe, wanakuuliza na nani? So that I think if it comes to that stage they can know how to manage it. So wewe tu alikwambia ni wewe ulitoka ukaenda tu.
Aliniambia hivyo, nikatoka nikilia, nikauliza, ni bwanangu akaniulizia ni nini, nikamuelezea vile nimeambiwa na daktari. Nikalia mpaka yeye akashindwa sasa kunishikilia. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya pastor wangu Reverend Martin Kome. By then hakuwa Meru County, alikuwa Nakuru, meeting ya wachungaji. Huyo ndio bwanangu alipigia simu na pastor ndio aliongea na mimi. Tukaongea kabisa, akaniongelesha vizuri, akanipea matumaini na nikasikia moyo wangu sasa imetosheka.
Pastor Kome, also wherever you are, may God continue blessing you, a servant of God. You came to a point of need and I know you are saving many souls. Mungu ende akibariki hiyo kazi ya mikono yako ya kuinua mioyo.
Amen. Amen.
I'm getting very encouraged that you in Meru, he is in Nakuru, he spares his time through the call virtually, anakupatia moyo.
Yes.
Priscilla, what was going through your mind wakati uliambiwa that diagnosis? Najua unasema ulilia. Kwa nini ulilia? What was getting into your mind?
Okay, ile ilimfanya nilie ni vile unaonanga watu wakitaja hiyo ugonjwa wa kansa na sasa unajua singejua ni nini hiyo. Hiyo kitu sasa ikanikujia juu nilikuwa nasikia watu wakisema mtu akiwa na kansa huwa anakufa, huwa nini. Sasa nikauliza kweli, at my age niko young, nitakufa aje? Mtoto wangu ako shule, Tulikuwa tuna hii vibarua vibarua tu ya kuhustle, kama nimekuambia, biashara biashara. None of us alikuwa na kazi ya serikali.
Stable, you are not stable.
Unaona? Na saa hiyo sasa kijana wangu alikuwa shule, alikuwa amejoin university. So hiyo kitu ndio ilinifanya nilie. Hiyo kitu ilinifanya nilie kwa sababu tulikuwa tumependana sana na my son. So nikasema sasa in case nikufe na ako shule, huyu mtoto wangu atakaa aje? Eh? Huyu mtoto wangu akibreakiwa news, aambiwe niko na cancer. Juu unajua nilikuwa pia nina mind, atachukulia hiyo kitu ikiwa aje? Pia nikaangalia bwanangu nikaona amestuka, na yeye hataki kunionyesha amestuka, lakini nikaona seriously amestuka. So hiyo kitu ikaniingia kwa moyo, nikaanza kulia.
Okay, I thank God that you are strong and you are speaking on behalf of so many, is it thousands or there are many people that are millions worldwide that are suffering from this disease.
Yes.
Na watu wetu tujue in our county is a sad state. We are leading in cancer prevalence. Tukiongea na Priscilla hivi na mwingine na mwingine, tuko wengi, ni vile hatuwezi ita kila mtu kwa hii setup, kwa show. This is the process she's sharing, and I think it's what happens to everyone. It's not so simple ati uambiwe uko na hiyo. So akisema alilia, that is what goes through every cancer patient or survivor. Na nafikirianga ndio inaua watu because of the misconceptions that people do not know that this is a disease that can be treated or can be managed.
It is true.
But emotionally, when you start at a point where people wale hawana hii information, they think ukishikwa na cancer,
you are over.
Wanaona, actually, there is a time I also got somebody anasemanga, unajua mwisho wa kansa ama ndawa ya kansa ni kifo.
Kifo.
So ukisikia hivyo and you are a survivor or you are Diagnosed, if you have had no experience na labda maybe you have no exposure, you are not widely read or interacted, that is what normally goes in the mind of the patient and even the caregivers or the people that are close to them.
utastuka.
I think we are learning a lot. So tell us now how you started now the journey, the treatment journey, because inakuanga safari.
Hiyo ni safari. Na hiyo safari haikuangi rahisi, madam. Si rahisi kabisa. One thing, inakucost mind yako, unakaanga every time uko, yani umestuka, mind yako inaenda mbio, utatoa pesa wapi, kwa sababu inahitaji a lot of money. Secondly, inaweza kuwa hata wale watu wa familia nao unaangalia pia unaangalia unaona msaada itatoka mahali pale, kwa sababu wanaweza kuwa hata they are not able. Okay, wengine nao kwa familia wanaweza pia kukudharau kama ni wamesikia uko na ugonjwa, wanakudharau, wanakosa kusimama na wewe. So ninaweza sema mimi namshukuru Mungu kwa sababu familia yangu, my family na familia ya bwanangu, yani familia yote entirely.
Yeah, nuclear and the extended, you are saying.
Nuclear now, now nuclear family. Wamesimama, walisimama na mimi kabisa.
Na the extended family.
Na extended family wote walisimama na mimi kwa kunisupport, kunipea pesa, kuniombea, kunipenda, kuwa karibu na mimi, kunisupport seriously, kwa sababu nilikuwa chini kabisa kabisa. So ninaweza sema wabarikiwe kabisa.
Amen.
Na Mungu awatende mambo mazuri. So vile niliendelea, nikaenda nikafanyiwa hiyo operation, nikatolewa hiyo kauvimbe.
So ni hapa tu still in Meru Level 6?
No, nilifanyiwa Kirua.
Ulienda wapi? Oh, ungetuambia. Unajua ni wewe unajua, watazamaji hawajui.
Nilifanyiwa Kirua Mission.
So After being given that diagnosis that unasema was given in a very unempathetic manner, you decided with your loving husband that now you pursue treatment hapa Kirua Hospital. Ndivyo mliamua?
Actually, ile ilifanya tuamue ni vile nilistuka na nikakosa sasa imani mahala hapo tena. Nikarudi kwa private doctor wangu.
Huyu private doctor wangu ndio sasa alienda kunifanyia operation mahali pale Kiirua Mission Hospital. Yes.
Huyo daktari, is he an oncologist or he is just a surgeon?
He's a surgeon.
Or it's just a surgeon, not an oncologist, Eh?
No.
Okay. Sasa ulipoenda Kiirua ni nini ulifanyiwa? Ni hiyo surgery?
Nikafanyiwa hiyo surgery. Wakatoa hako kauvimbe. Hiyo kauvimbe sasa nilipotolewa nikakaa hapo Kiirua, nikarudi nyumbani, nikakaa, nikaheal. Nikienda clinic. Nikiwa clinic hiyo daktari wangu wa surgeon akinifollow. So after some times, nikakaa sana, nikaanza kusikia ni kama nasikia kujikuna.
Hakuna any other further treatment just after doing surgery?
Hakuna, nilikuwa tu naenda follow up.
Alisema it is enough.
Nilikuwa sasa naenda follow up kwake, ananipea tu dawa, ananiangalia, ninarudi.
Alifanya staging ama hakukuelezea maneno kama hayo?
Hata hakuniambia na hakunielezea.
Hujawahi jua kama ulikuwa stage 1, stage 2 or anything?
Ilikuwa, I think ilikuwa stage 1.
Oh, ilikuwa stage 1, Localized.
Yes. Yes.
Akaona just surgery is enough.
Yes, akaona ni enough. Na sasa nikaenda, nikakaa sana, after some months, nikawa hata sijawahi pata ile result, ile kitu walitoa, result yenye walisema wanatuma tena Nairobi, inasema nini.
Okay.
So nikakaa sana.
Okay.
Vile nilikaa sana, nikaanza kusikia kujikuna matiti mahali nilifanyiwa operation. So nikarudi tena kwa daktari, nikamuuliza, na ile result yangu sijawahi pata. Akaniambia, kwa nini hao watu hawakukupigia simu wakupatie na nilisema upatiwe results? So nikaenda, nikaendea hizo results. Nikaendea results, nikaenda naye nyumbani.
Results zilikuwa zitumwa wapi?
Zilikuwa
General ama kwa huyo private?
Huko Kiirua ndio walikuwa wanipigie niendee.
So ndio wakadelay.
Ndio wakadelay. So ikabidi mimi nitaenda kwa dokta wangu juu ako na hospitali, nikaenda kwake. So akaniambia yeye hana hizo result, ninastahili niendee pale Kiirua.
Watu wa hospitali, without mentioning the hospitali because it may not just be that hospital, kindly do not be mismanaging the patients, because that is mismanagement. That information is meant for them. It is not for your archives. For what reason? Msikuwe mnafikiria patients are just like parcels. Hao ni binadamu. And we need to give them the right information so that right decisions can be made at the right time, so we save a life. Because wengine sasa unaona hiyo mismanagement of our health systems ndio inatucost, unasikia watu wengi wanakufa na diseases that could even have been prevented or treated early. Okay, ma'am, tuendelee.
So nilipoendea hizo result nikapeleka kwa daktari wangu. So ninamsalute huyo daktari, sitamtaja jina.
Hutaki kumjenga?
Okay, naweza kumjenga, anaitwa Dr.
Mjenge.
Nyaga.
Oh, Nyaga.
Thank you so much, Dr.
Surgeon Nyaga.
Nyaga. Yes.
This is Daktari Mwalimu.
Huyo sasa nasema ni daktari wangu.
Ananijua. So support Dr. Nyaga. He did a good job.
Yes, huyu Dr. Nyaga nasema akongole kabisa, ninashukuru kunifanyia kitu kizuri.
Meru Level 6.
Yes. Yeye ndiye alinifollow na yeye ndiye alinisaidia akanirudisha tena Meru General.
Okay.
So akaniambia, mimi nitakurudisha Meru General na nitakuonyesha daktari wa oncology. Na yeye ndiye alinipeleka kwa daktari wa oncology.
Cancer Center.
Yes. So aliponipeleka personally akaenda akanipeleka, tukaongea na yeye na daktari wa oncology. Tukaongea, wakaniongelelea vizuri, wakanielezea sasa niko cancerous na nita undergo chemo.
Oh, uliambiwa haikuisha? After that surgery that was done, they realized that the cancer was not cleared.
After Yes.
So it is still within that area.
Yes.
So they recommended chemotherapy.
Chemotherapy.
Lakini unasema they handled you very well.
Very well.
Who was that oncologist, tumjenge? Unakumbuka jina lake?
Madam, anaitwa Mrs. Musa, Madam Musau.
Oh, Musau.
Yes.
Musau, I know you went to KNH. Siku hizi uko Kenyatta University Referral Hospital. You did a good job. Watu wa Meru, naona this is a patient anakukumbuka for your good deeds. So Echo, keep doing what is good. This is also God's work. Unaona sasa, you left a good legacy here in Meru.
Yes.
Keep it up, Dr. Musau. Daktari Eunice anakusalimu na Subscribe to our channel.
Sasa hao ndio, so nikaundergo chemo.
How many sessions?
Four.
Oh, walikuandikia just in, eh?
Four sections. So nilipomaliza, Dr. Musau akaniambia niende KU.
Was it a easy journey? Hebu ambia watu, unajua waelewi.
Not very easy.
Ukisema four sessions, they may think ni kama kuenda kesho, uende kesho kutwa ama wiki hiyo ingine.
Guy.
Waambie hiyo safari because najua ulikuwa unatumia nauli, mko na bwana, unakuja, ulikuwa ni sindano unadungwa ama unakaa hapo. Waeleze because watu wengine hawajuangi maneno.
Nikisema mambo ya chemo na niseme four sessions, usifikirie ni kitu rahisi, madam. Si kitu rahisi kabisa. Ukiundergo hiyo chemo inakuwa na challenge kubwa sana. One thing, utakuwa unatapika sana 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 ukiundergo chemo. Secondly, utakuwa either uko na nywele mzuri sana, uwe na nywele rembo sana, na yote itamwagika wakati unaundergo chemo. Wengine kuna wenye hata wanang'oka makucha, kuna wengine hata wanang'oka meno. So mtu akiundergo chemo inakuanga na challenge. Another thing, ukiundergo chemo unakuwa very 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 weak. Ya kwamba huwezi ukajisaidia na anything, huwezi ukafanya kazi kwa sababu mwili already ni iko weak. Na wakati ule umesikia ni kama umeanza kurecover tena after 3 weeks ama 2 weeks, tena unarudi tena kuwekwa hiyo tena, Unadungwa tena, unaenda chini.
Unaenda unadungwa tena, unaenda chini.
Na ile unaenda chini, hata immunity yako yenyewe inaenda chini.
Nikuulizie Priscilla, kwani hawakukupatia mandawa ya kuzuia kutapika? Because nowadays najua maneno ya medication levels, when it comes to treatment of cancer patients with chemo, kuko na mandawa kwanza unawekwa ndio iprevent usitapike. Hawakuwa wanashughulikia na hiyo?
Actually walikuwa wanashughulika.
Na mwili yako inakataa?
Na mwili naye inakataa.
Surely, oh, sorry.
Ni kabisa, Ninatapika kabisa kabisa, nilikuwa natapika almost 3 days. Yes.
Na labda nikuulizie, walikueleza labda ni chakula gani ilikuwa labda ukule ndio urudishe nguvu kwa mwili, ndio after the 3 weeks ukienda the next cycle mwili ukuwa umepata nguvu ama immunity? Kuko na mtu amewahi kukuelezea what you should feed on?
Wakati nilikuwa nina undergo treatments Meru General, sikupata mtu wa kuniambia mambo ya chakula. But nilipotoka Meru, nikaenda Nairobi, KU, hapo sasa ndio tulikuwa tunaelezewa vyenye tutakula.
Hebu before tufike hapo, ndio niongee na watu wale wanapeana these services. Kindly, the medical professionals, don't really assume. That's why we have this show. Ndio tulete hii maneno kwa ukweli. Ndio nasema ni ukweli wa mambo. I think the medics have been trained just to treat. I wouldn't blame them, but because you are part of us, you come from the society. Mmetoka kwa mboma zetu. Hao wagonjwa ni your brothers, ni your sisters, they are your citizens. Eh? Treat them in a humanly manner. You sometimes assume that people know these things. Take time with the patients. We have nutritionists in the hospitals. Hii maneno ya magonjwa mingi inalemea watu just because of nutrition. Na hakuna mtu atakwambia. Ni wachache wale labda wako na masomo, wale wanaweza maybe research, ndio labda wanajua kujikinga. Hii anasema kutapika, there is a way it can be prevented, but you will not get anybody to tell you. That will be a talk for another day.
Yes.
But if you are really genuine, it is good you take time. Because sio watu wote wameelimika ndio wajue maybe what to feed their bodies with. Because I believe kama ungeambiwa after maybe the treatment, fanya juicing with the vitu ile inaweza boost your immunity like carrots, beetroot, spinach, leta berries ama leta vitu kama apples, labda mwili wako ungepata nguvu haraka. Tafadhali, let's be taking time, eh? But tune to Mwalimu, subscribe, nitakuelimisha, tutafika hapo, lakini wacha leo tuendelee na story ya Priscilla because ako na mengi. So ni lini ulitoka nao Meru Level 6 ndio ukaenda Kenyatta University Referral Hospital?
Okay, nilitoka Meru General after nimemaliza sections zangu nne. So nikatumwa huko kwenda radio. Hiyo ndio maana nilienda huko KU.
Oh, you are also to do radiotherapy.
Radiotherapy.
So you are in your treatment plan, ulifanyiwa surgery which initially they thought would be okay or would treat your cancer, but you had a recurrence. Naongea kimombo, ikarudi, then ndio huyo akarudi hapa level 6 tena akaandikiwa 4 cycles of chemo, and after it was done there was another treatment a plan for her to do radiotherapy. Hiyo ni safari.
Hiyo ni safari.
Siti ilikosti sana unatoka Muthara unakuja General unakaa huko. How is it, eh? That period ukiwa hapo kwa chemo chair unachukuanga masaa kama ngapi hivi?
Okay. Kwa chemo chair unaweza kaa hapo almost 4 hours.
Because watu wengine hawaelewangi hii maneno.
4 hours.
What people go through, ukiwaona ujue she is very strong. You are a strong woman, Priscilla.
Thank you.
I thank God that you have that positivity na hata unaonekana uko na skin poa na mwili poa.
Thank you.
It is not easy.
It's not.
Kukaa kwa kiti 4 hours, huwezi enda pahali ingine uwekwe hiyo ndawa. You have a caregiver standing by your side, uko na transport ulilipa kwenda huko jioni uende, immunity yako yote, because chemo means it kills good cells and bad cells. It can't select. So unaenda chini before upate nguvu tena ama your immunity to come back. Okay, tueleze safari ya Nairobi sasa ya radiotherapy.
So nikaenda Nairobi na ninataka watu wajue tena, niwaambie hii safari ni very expensive. Ukikosa watu wa kusimama na wewe utakufia njiani. Kwa sababu Nairobi naye tulienda, nikaenda huko ni wakati KU ilikuwa inaanzia. Hatukuwa watu wengi sana.
Okay.
But ningetaka watu wajue wakati nilienda kufanyiwa radio, radio ni ya kila siku sasa, si after 2 or 3 weeks. Ni kila siku, ni kila siku, ni kila siku. So ninaweza sema ni very expensive kwa sababu utaenda utafute nyumba, ukomboe nyumba.
That's what you did, eh?
Yes.
Mulienda mkakodisha nyumba.
Yes.
Around KU?
Si around KU, hatukupata around KU. Tulikuwa tunakaa mbali sana, karibu sijui inaitwa nini? Westlands huko.
Oh, Westlands.
Yes.
Na unajua Westlands watu wangu ni expensive, eh?
Ni expensive. So kuna hiyo gharama ya kutoka hapo asubuhi kila siku, na saa hiyo tuko watu wawili. Uende huko, ushinde huko kwa line mpaka ufikiwe, umaliziwe, ukae tena upate nguvu, urudi, kuna kukula. Si eti ni rahisi kabisa, hiyo ni gharama iko juu sana.
Ulikuwa na sessions ngapi za radiotherapy?
Nilikuwa na 21 sections.
Hiyo ni 3 good weeks in Nairobi, in a rented accommodation, you are feeding for yourself, you are doing transport.
Yes.
Aki, I'm sorry, I know. Tuseme hiyo iliishia hapo after radiotherapy?
Haikuishia hapo.
That's why it's called a journey.
Yes, haikuishia hapo. Nikakaa na sikumalizia hizo sections 21. Nilipoenda 11 sections, nika complicate. Throat yangu ikaanza kuwa na uchungu.
Oh, sorry, you got complications.
Yes.
Alipata side effects, eh?
Yes, ya radio.
Ya radio.
So nikaanza
Kufura.
kufura, kusikia uchungu. Nikapelekwa hospitali tena, nikarudishwa usiku, nikutafuta gari, nikarudi hospitali. Nilipoenda, daktari mwenye alikuwa ananifollow huko KU akasimamisha sasa hiyo radio, nikaenda ward. Kwenda ward, nikakaa ward for like one week.
Okay, sorry, umepitia mengi.
Nilipokaa one week, daktari tena akasema nitafanyiwa tena operation ingine.
Ya wapi?
So nikafanyiwa Si ya matiti saa hiyo sasa.
Ya matiti tena ama?
Akasema sasa nitafanyiwa operation ya tumbo.
Kwa nini?
Juu alisema hiyo side effects inaonekana sasa kuna hii cells ilitoroka, ikatoka huku juu nilitolewa hizi ngage, unaona mkono hata umefura. Mkono umefura.
Sorry.
So ngage ikatolewa yote.
The lymph nodes. She's talking about lymph nodes.
Yes, ikatolewa zote. So vile ilitolewa, hiyo nini, cells ikatoroka ikakuja kwa Sehemu ya tumbo ikaweka kama inaweka kitu inakaa maji. Unaona?
Ni kumaanisha Kansa iliruka, Ikatoka hapo ikaenda kwa tumbo.
Ile edema. Iliruka. Yes. So vile ilienda Ya hiyo sasa ndio ilisababisha niende nifanyiwe operation ya tumbo.
Mastitis.
Nikaenda, ilikuwa costly sana, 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 sana. Juu ilitukula pesa zaidi ya 200,000.
Ni kandi ilikuwa inasimamia ama ya kandi iliisha mpaka ikaingia kwa mfuko?
Kandi ilikuwa Okay, kandi iliisha mpaka tukaingia kwa mfuko. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya my friends, wale walisimama na mimi. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya family members, wale walisimama na mimi. Juu wao ndio walinisupport. Any other time ni juu nilikuwa ninaadmitiwa hospitali off on, off on. Ninashukuru Mungu kwa sababu sijawahi fungiwa hospitali kwa sababu pesa imekosekana. Na sio ni kwa sababu yangu mwenyewe. Ni watu ndio walinisupport, wakasimama na mimi. Familia yangu ikasimama na mimi. Entire family ikasimama na mimi seriously.
Haki yao familia wako, Mungu awabariki. By the way, it is not easy.
It's not easy. Na ninaweza sema tulikuwa na biashara na biashara ilikuwa kubwa. Iliisha kabisa, kabisa, kabisa. Kwa sababu ya ndio, hapo ndio tunatoa pesa yote ile tunataka. Biashara ikaisha, hata saa hii sijai manage kuirudisha. Yes.
So, Priscilla, umeshatuambia that after hii operation, ukiangalia hiyo cost vile, I think hiyo health journey ilikupeleka, ilimaliza hata ile biashara mlikuwa mnafanya na mzee wako.
Yeah.
Ukifanya hesabu hivi, unaona kama hiyo safari ilikugharimu pesa ngapi?
Kusema ukweli, hiyo safari ni safari mrefu. Na huwa unatumia pesa mingi, mingi sana. Pesa mingi kwa mandawa, pesa mingi kwa transport, pesa mingi kwa mahali utalala, na kukula, bearing in mind, kukula kwa mtu ako na cancer ni different.
Yeah.
Chakula ni special, kwa sababu lazima ukule matunda sana, lazima ukule greens sana, na hata cereals. Na hizi vitu yote unajua ni very So ninaweza sema hii journey imenikula over 2 million.
expensive.
Yes.
Okay, sorry sana.
Thank you.
Hiyo 2 million ni ya NHIF ama ni ile yako ya kando, ile tunasemanga out of pocket?
Hiyo ni pesa ile out of pocket kwa sababu hata si yangu peke yangu, hata watu wetu, kuna my brother in love, kuna my sisters in love, kuna watu hata saa hii walinichukulia loan, hata saa hii hawajalipa ishe.
Haki, hii ugonjwa ndio tunasema cancer sucks. It's not easy. Ni watu tu wanasikianga, hawajui what people are going through.
wanasikianga, lakini
Now, because tuko na hii hamasisho ya kuambia watu wachukue NHIF, mtu akuwe na insurance, eh? Unaweza toa maoni gani? NHIF ilikusaidia?
Okay, mimi ninaweza sema, Watu ni mzuri pia wachukue NHIF.
Yes. Good.
Kwa sababu NHIF pia ilinisaidia.
Good.
Na NHIF yangu ilikuwa ni ile self.
Yourself.
Ile ya kulipa 500 per month. Ile ningetaka kupeana challenge kwa watu wa NHIF. Ya kwamba tuseme umeenda, wewe ni mgonjwa already, umelipa ile card, na hospitali imeenda umetumia tuseme over 200,000. So card ikuambia ita cover like 70,000 ama 100,000. Unaona sasa umeachiwa mzigo juu ya 100,000, na already wewe ukiangalia kutafuta hiyo cash hautapata.
Na wewe ni mtu wa kawaida.
Na wewe ni mtu wa kawaida, sio eti wewe umeajiriwa na serikali. Ile biashara yote ulikuwa naye imekulwa, labda hata umeuza mashamba yako, watu wenu wameumia. So mkiangalia nyuma vyenye mtapata hiyo pesa, pia inaleta kidonda. Haswa tena kwa mtu ambaye ni mgonjwa. Akiwa ametibiwa, amepona, na anasikia sasa pesa inahitajika ingine juu ya ile ya card, pia hiyo inaumiza mtu, inaweza sababisha mtu hata akufe.
Akufe,
kwa sababu anaona hakuna matumaini, hiyo itampea stress.
I think Priscilla is speaking for majority of us, especially Kenyans anyway. Tunaunga serikali mkono Kwa sababu ya hii scheme hii ya NHIF, lakini ukweli wa mambo, because hapa tunasema leo ni ukweli the way it is, ukweli wa mambo is the way it is. Hata kama inaimbwa NHIF, NHIF, ukweli ni ati wagonjwa wanatatizika sana. Wewe unafikiria kwa sababu umechukua NHIF na umelipia ni kama uko safe.
uko But
then ukienda kwa hospitali labda umetumwa kwa radiology, unafikiria because umelipa your NHIF italipia hiyo scan umetumwa. Unaenda unaambiwa hapana, hii ni kitu ya 75,000, NHIF ni 20K tu Inatoa.
kulipa cash. inalipa.
Na sasa huyu ni mtu ya kawaida, ni mama mboga, ni mtu ya boda boda. Mnataka atoe hiyo 50K wapi? Unaandikiwa mandawa, wewe unafikiri uko na kadi. Unaenda tena unaona inalipa kiwango fulani, ingine still unaona families are paying health services out of pocket. So ni lazima tuambiane ukweli. See how maybe you can upgrade these services. We are supportive of the government of the day. Lakini unasikia from the horse's mouth, somebody who has walked the journey and is still walking that journey, that is still inagharimu familia. Biashara, serikali inataka tuinuke, lakini unaona tena hiyo Biashara inaisha.
inaisha.
So there is a challenge, mtu akiwa mgonjwa hatakangi. Actually it is sad that wewe unafikiria sasa unaenda kusaidika, ukienda unakutana na barriers. Mara ukitumwa hapa na hospitali hazitakangi kujua. There is no ever service that will be rendered to you before you pay.
Without money.
Ukienda hospitali siku hizi, the first stage or step
ni pesa. Pesa, pesa.
Ofisi ya kwanza in any hospital, be it government or Private, ni hapo kwa administration wa kulipa pesa.
private.
Nataka kuona daktari, 3500 or 4500. Hawataki kujua kama unaenda kukufa. It's not their business. They're in business anyway, business of making money. Although you are sick, si ndio ukweli?
Ni ukweli, ni ukweli kabisa.
Priscilla, Ulipe hiyo kwanza. Uende daktari, upitie triage. From there, daktari akuandikie maneno yake, kama anakutuma kama hii ugonjwa uko na safari nyingi kwa scans, Ama uende lab.
Kwa scans.
Hata hiyo hakuna, hutatolewa damu. Kitu ya kwanza ni unalipa nini?
ulipe Pesa, ulipe pesa, pesa, pesa.
Dunia imefika hapo, so it's not easy when we say it's a journey, it's really a journey. So Priscilla, tumeongea mengi, asante sana kwa kujitolea. I think most people will learn from this real life story. Story yako iliishia hapo?
So kitambo tuvuke mahali ingine, mimi ninataka kurudi hapa hapa kwa NHIF.
Okay, sawa, ongea, ongea wasikie.
Hao watu wa NHIF, ningetaka kuwaambia hivi. Watu wale wako na terminal diseases, please, wawaangalie na jicho ingine. Ninamaanisha nini? Unaweza enda hospitali uandikiwe hata ndawa, you are already in pain, eh? Na wao wanakuambia utangojea prio for 3 to 4 days.
Hii approval.
Hii approval. So ningewaomba ya kwamba mtu kama ameandikiwa, tafadhali wamuapprovie, kwa sababu hauna pesa ingine yenye utaenda kununua pesa naye pale nje, wakuapprovie kwa sababu hautaenda kuumia pale na pain ama zile ndawa unatumia ukingojea siku 3, na hizo siku 3 huna ndawa ingine ya kukunywa.
Hii kitu katambe katambe iende viral. Sio daktari anasema, mi natumika tu hapa kama
Iende viral, mimi ndio nasema iende viral.
Yes. Mimi natumika hapa kama voice. Tafadhali, when you get this video clip, share widely because this is what people are going through. It's very painful. The government at the top there may not even know really what the common man goes through. Hii maneno ya approval, we are saying it's okay anyway. They need to verify and corroborate all the documents that they have, nini, nini. But kindly know that it is affecting the patients. A patient sio mtu ako college, sio mtu anaenda party. Muwe mnaelewa, mtu akikuja hospitali ako mgonjwa, Psychologically ako na, they even in pain.
na ako na maumivu.
They in pain. Emotionally, they are down. A lot is going through them. And then when they come, you give them another burden that you have to wait for approval.
Huyu mtu unaambia wait for approval, labda they have traveled all the way from Mandera, they have traveled all the way from Mombasa, they have traveled all the way from Western Kenya, maybe to a facility like KU or any other facility in Kenya. Hata kama ametoka Meru hapa, ukimwambia na ako Nairobi, amekodisha nyumba,
Hata umechanganyikiwa, mara ingine hata unapotea.
You are giving them some more cost ya kulala huko, labda hata hana hiyo pesa. Why do you think that every patient comes from within your environment? Ufikirie ni kama ataenda nyumbani hapo nyuma ya hospitali, ndio after 3 days Akuje.
akuje.
So kindly be considerate. I think we are not being hard on you, but hii ndio ukweli. Let it be real time. Ambia mtu at least after 30 minutes or maybe 1 hour it will be approved. Because sasa unapatia mtu, I know the emotions that one goes through. You in pain na unaambiwa ungoje.
Na bearing in mind, wakati ule uko, tuseme uko down sana, you are not alone, mko na watu wenu, unaweza kuwa uko na zaidi ya watu wawili. So niambie, zaidi ya watu wawili Nairobi, na umetoka mbali, uniambie hiyo gharama ni gharama kiasi gani?
Ndio nasema insensitivity in the health sector. Hospital is not a building. Can you bring the humanity in your service? You are not dealing na mzigo, you are dealing with human beings. So Priscilla mwenyewe ndiye anasema, and she's speaking for thousands of other patients. Eh? When you look at a patient, know that it's not only that patient. Kama vile ameelezea, ameandamana na watu wengine, analetwa na husband, labda ako na mother yake, sister ama mtoto.
na sister, Yes, ama mtoto.
So when you tell them to wait for 3 days, do you look at that other cost? Ama unafikiria ni hiyo tu ya insurance, eh? I think we have had enough on this anyway, if you are to stay here, but I think you are hearing me loud and clear, and we are speaking for thousands and thousands of other patients.
Oh yes.
Yes.
So another thing, ningetaka kuongea na government of Kenya. Ningetaka kuambia serikali yetu ya Kenya hivi.
Yes.
Kama vile wanapeana free medication kwa watu wa TB. Please, waangalie hata hizi zingine terminal diseases wao wanapeana hivyo. Kwa sababu kwa vijiji pale watu wengine wanaumia, wanakufia mahali pale kwa sababu hawana pesa na hawatafika anywhere. So mtu anaamua ama watu wao wanaamua wamwangalie, wakimnunulia painkillers kwa duka mpaka siku ile ataondoka aende. So ningeomba serikali ya Kenya iangalie watu wale wanaumia na magonjwa kama cancer, sukari, blood pressure, au wa TB, hizo vitu waweke kwa line ile ya treatment ya kabisa kabisa, iwe ni treatment, hiyo treatment ni free.
We know CA or cancer is very expensive, but I said Priscilla represents thousands or millions of what most people are going through. Anasema kama the way TB was declared to be free so that it can be minimized, or he said it can't maybe be eradicated, but they work towards iishe. Anasema hii maneno tumefanya watu wakuwe statistics, eh? You know, in our country watu tu wanakula pesa kwa ma boardrooms, ma seminars, wakiongelelea about these challenges or Hii terminal diseases.
Na wasaidii.
You are not assisting us by holding conferences, very big ones, where you are wallowing a lot of taxpayers' money. Save the problem. We are saying let it be a free service. Tusiseme Meru is leading in cancer and in cancer deaths. Cancer is a treatable and a manageable disease, just like blood sugar and high blood pressure. It is that support that is lacking. Because yenyewe, sasa unasikia huyu over 2 million. Mwingine atasema 5 million, mwingine ametumia 10M. Sasa huyu mtu ya bodaboda, niulize kweli, mama mboga, mtu ya kawaida hata hana payslip. Like she has said, unaangaliwa tu. Wanasema hawana hiyo do. So wanakununulia tu Panadol, wanahesabu tu masiku ufanye nini?
Uende.
So kindly let's be supportive. Tuache maneno ya statistics. Msifanye watu statistics, eh? Statistics. Weka silent. Msifanye watu wakuwe statistics. Do something.
And thanks a lot. I think you are God sent to come to this show to enlighten the people, because now we are touching both on the families, we are touching on the government part that the role that they can play. Priscilla, I'm very happy.
Thank you, madam.
I'm very touched.
Thank you, thank
You are an ambassador for the terminally ill patients and these other patients that have also dealing with long-term lifetime diseases like the cardiovascular diseases.
Yes.
So safari yako iliishia hapo ama are you still on the journey?
Yes, I'm still on the journey. Na huwa naendanga clinic after every 3 months.
Okay.
Yes.
KU ama hapa Meru level 5.
KU, KU.
Okay.
Yes.
Oh, very good. At least they are managing you.
Yes.
Very good. Tukimalizia, tumeongea mengi. I wanted to bring to an end this section of the story where we have dealt with a journey. How long have you said about 2018? So this is your sixth year as a cancer survivor.
My sixth year.
So people mjue, si ati ukipatwa na cancer unakufa.
Haukufi.
Unajitia moyo, enda clinics, kula chakula mzuri, follow the instructions of the doctor, and you live long and a healthy life, because what matters is a healthy life. Sio umelemewa, you are always in pain, you can't do your normal today activities. I think that is okay. Now, as we wind up, maybe you can say one or two about the caregivers. Wale watu wanaandamana na wewe kwa safari. What would you say about them from your experience?
Okay, thank you, madam. Okay, mimi ningetaka tena kusema asante sana kwa family members wangu. Nimesema my brothers in love, my sisters in love, my parents in love, my biological sisters and brothers and my parents. Thank you so much for my church, Deliverance Church Mureri, na other friends wenye siwezi nikataja kila mtu, wenye wamesimama na mimi katika hii safari, wamenisupport kabisa, madam. Ninasema kwa kivyangu kabisa singeweza, lakini wao ndio wamenifanya kuwa vile nilivyo. Wao ndio wamefanya nifike mahali nimefika. So ninasema wabarikiwe. Chochote kile walipanda kwangu, Mungu na awalipe.
Okay.
Ile ingine ningetaka kuambia watu wale wako na magonjwa long term diseases, kama sana sana cancer, watumie ndawa vizuri, wakule chakula vizuri, na wao wajipende wenyewe kwanza, Na wafanye exercise.
na wafanye exercise. Good.
Na wasiwe watu wa kujihukumu.
Na kujidharau.
Wasiende kusema ati ni uchawi. Ugonjwa wa kansa si uchawi, si marogi, ti chiaro bura buani chiaro kana mantu a njuri, ti laana.
Good.
Ndienda ubwira ni murimo o ta mirimo iria ingi.
Okay.
So watu wafanye bidii, wafanye exercise, usiende kukufia kwa blanket. Watu wachomoke, wafanye activities kidogo kidogo kidogo.
Na kazi wachape.
Na kazi wachape kazi kabisa, kwa sababu usipochapa kazi hautapata hii pesa ya kununua ndawa, hautapata pesa ya kukula chakula.
kama
Na nikisema tena, government iwe supportive kwa watu wa cancerous, kama vile wanasupport wale wazee, wasupport hao watu. Asante.
Asante sana, watazamaji. Just like I've told you, this is a lovely lady, a very positive lady bringing a lot of positivity. Amefunza wengi, not just here in our county, but I think nationally and worldwide. Asante sana. I can't repeat what you have said, but caregivers, wherever you are, you feel appreciated. You get so much also involved emotionally, physically in the journey of cancer patients. It is only God that can bless you. My viewers, my people, I told you it is getting hotter on the seat, bringing you very life transforming stories. I told you, huyu mgeni ako na mambo mengi. Well, let's call it a day for this episode. Tuseme this is our part one. Still, still stay tuned. Usitoke hapo, tukuletee part two of this interesting lady. Mama wa nguvu, mama wa imani.
Asante.
Tunakucelebrate, Priscilla.
Thank you.
See you, my viewers.
Subscribe if you have not subscribed.